Moja kati ya vitu ambavyo vimetusurprise sana baada ya kuwaona malegend wakubwa kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, mambo yamekuwa makubwa sana, ugomvi wa miaka kenda na kenda.
Mm. Yep.
Sasa leo tumpongeze sana Madi Ali kwa sababu yeye ni moja kati ambaye ameleta hii idea ya miaka 30 ya Bongo Flava, na huwezi amini katika miaka mingi sana hawa ndo wamekutana sasa katika mwaka huu, umeelewa vizuri?
Ndio. Ya Bongo Flava. Mm. Kina nani?
Mastaa wakongwe ambao mastaa wao ndio walikuwa miongoni mwa mastaa ambao watu wengi sana tulikuwa tunawatazama, lakini pia ni malegend wakubwa na ndio ambao wametufanya kumuona Mr Nice kwa mara nyingine.
Ah, wote, yes. Mm. Ndio.
Unajua Mr Nice makazi yake sana alikuwa ni Kenya na mpaka sasa hivi, lakini nilipata kuona interview zake akasema ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava Mlimani City tarehe 10 yeye atakuwepo.
Yeah. Mm. Ndio.
Yeah, na sasa tumeona ugomvi wa Dudu Baya. Unakumbuka kuna matusi fulani hivi yalikuwa kati ya Dudu Baya na Mr Nice.
Yeah, na sio waliwahi kugombana kabisa kwenye stage I think pia, na hawakuwahi kupikika chungu kimoja, na ndio maana tunaambiwa hata vitu ambavyo vinatokea sasa hivi ni marudio tu.
Eh. Yeah. Yeah.
Hizi bifu zimefanywa sana na watu wa zamani, mambo za kupigana sio na nini, walikuwa ni mahasimu wakubwa.
Yeah. Wakubwa sana.
Lakini tumeshangaa, ametusurprise Mr. Nice amezungumza, ni amezungumza leo I think, amezungumza hicho kitu na kusema kwamba yani hawana shida na they are like brothers, na Konki anacheka kabisa.
Yeah. Yeah.
Mimi mpaka nimejisikia amani kwa sababu tukiwatoa Mr Nice na Dudu Baya pia kwenye hawa wasanii wengine ambao wapo, huenda kuna wengine pia walikuwa hawasemeshani mle ndani, hawaongei vizuri, lakini sasa wamekuja wamesemeshana, wameongea vizuri, sio vizuri.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho kimewakutanisha kuweka bifu pembeni na kuangalia mwenendo mzima ama future ya Bongo Flava inaenda wapi.
Yeah, kwa sababu hawa ndo wametengeneza ile foundation. Unajua ukimsikia Mr Nice alivyokuwa anazungumza, unajua kwamba hawa walikuwa hawatanii kwenye bifu yao.
Mm. Ndio.
Yaani walikuwa wako serious sana.
Si, very serious.
Yaani kwamba yeah, yani kwamba Mr Nice ni mtu wa kaskazini of course.
Sio bifu zenu hizi za kiki. Mm. Mm.
Dudu Baya ni mtu wa Mwanza, umeelewa?
Nyumbani
Maana yake sasa vita, kama unakumbuka Sami, vita vya 2003, 2004, 2005.
bado kabisa hatujui hata kuoga.
Yani kwamba, yani kiasi kwamba ukisikia Mr Nice na Dudu Baya kuna show inafanyika sehemu fulani, yani mitaa yote inaitika, watu vurugu, kila mmoja anakuwa ana resi zake.
Oho.
Na sikwambie mtu, ugomvi wao ulikuwa kwenye masuala ya show na kutambiana nani mkubwa, nani mkali, umeelewa, nani ana watu wengi, nani ana mashabiki.
Ndio. Mm. Ndio.
Dudu Baya tunakumbuka kipindi kile alikuwa yeye anamkandia sana Mr Nice kwa sababu kila mmoja alikuwa na kijiji chake.
Mm.
Umeelewa? Ukija kwenye swala la kuua kwenye stage, kila mmoja Mr Nice tunamjua. Ai mama kipepeo kitambo.
Kide kikulacho kumbe kinguoni mwako.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Yeah, kwa hiyo this time around tumeona watu wazima washakuwa ma legend na tumemsikia Mr Nice alikuwa anazungumza pale.
Mm.
Anasema kwamba kweli walikuwa na ugomvi na ugomvi wao.
Na amesema sio kiki.
Yes.
Watu walifikiri labda ni kiki.
Ugomvi ni kweli.
Ah.
Kwa maana for this time around, kwa maana ugomvi unakwenda kuisha kwenye tarehe 10 ya miaka 30 ya Bongo Flava.
Hivi Chingi, kugombana na Dudu Baya sio kazi ndogo.
Tatizo mtu anagombana naye wenyewe mtu mzito. Wewe unakutana na Mr Nice. Mr Nice unaambiwa ndo tajiri msanii.
Ya, na kipindi hicho ndo alikuwa yuko moto, yuko very hot. Japo watu walikuwa wako hot, lakini kipindi hicho ni Mr Nice ilikuwa ni Mr Nice.
Yuko moto sana yani.
Sasa hivi nitawa namzungumzia si Diamond.
Yeah.
Ah.
Yeah, kwa sababu
Kwa I wish siku moja pia hata Diamond na Alikiba wata perform jukwaa moja, watazungumza kwa pamoja, watashikana mikono, watakumbatiana, watacheka as brothers.
yeah. Yeah. Yes. Yes, yes.
Na nafikiri hata wewe shabiki pia unatamani itokee hivyo, kumuona Diamond na Alikiba nao wamekuwa kama Mr Nice na Dudu Baya.
Mimi nilishia kufuatilia kwenye Citizen, nadhani YouTube nilishia kufuatilia.
Mm.
Nikaona Alikiba aliojiwa muda mrefu, miaka kipindi ndo anarudi na goma lake la mwana.
Mm.
Mnaelewa, wakati hapo mzee Diamond kashachukua namba sana.
Mm.
Unaelewa, Alikiba yeye alikuwa katika mapumziko.
Kashachafua sana. Mm.
Baadaye akaulizwa vipi tetesi mnasemekana, akasema mimi sina ugomvi na Diamond. Umeelewa?
Ndio.
Kila mmoja na mashabiki wake na mziki wake na nini. Wakaja akaulizwa maswali akasema kwamba vipi inasemekana Diamond kaja akachukua nyota yako. Kipindi kile ndo inasemekana kwamba Alikiba hana nyota.
Mm.
Nyota yake imechukuliwa na Diamond. Umeelewa? Kumbe Alikiba yeye alikuwa ipo katika mapumziko. Umeelewa? Yeye kaamua kupumzika na mziki wake, afanye mambo mengine. Baada ya kurudi Ndo akarudi na mwana Dar es Salaam, na ndipo hapo ikazua gumzo mingi sana, ndipo akapata zile interview za nje Kenya, wapi wapi, umeelewa, mambo akaenda mjini. Lakini for this time around tunaona sasa kwa Alikiba Diamond ugomvi nadhani tunatengeneza sisi mashabiki, lakini ugomvi wa Mr Nice na Dudu Baya, ugomvi ulikuwa uko serious, very serious, na wao wamekuja kuthibitisha kwamba hakuna kinachoendelea kutokea.
Ni kitu kizuri, mimi pia nimefurahi kiukweli kwa shabiki mzuri wa Bongo Flava, naamini pia utakuwa umefurahi kwa sababu kukutana kwa wasanii katika miaka 30 Bongo Flava pia ilikuwa ni lengo jingine, ni kuwakutanisha watu ambao walikuwa hawaongei, walikuwa hawafanyi kazi kwa pamoja, na imetokea hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia lengo la miaka 30 ya Bongo Flava ni kuipa heshima ya muziki, especially kwa wale wasanii ambao zamani waliwika wakaja wakapotea.
Heshima. Yeah. Yeah. Yeah.
Tumewaona pia wasanii ambao tulikuwa tunawasikia zamani, baadaye wakapotea, watakuwepo huko. Kwao ni kurudisha tena ile heshima kwamba ya msanii fulani bado kwenye muziki yupo, kwa sababu kila mtu atakuwa na perform kati ya wasanii wote, kurudisha kitu kama hicho.
Yeah.
Kwao ni tumpongeze sana Madee actually. Madee kafanya kitu kikubwa sana, na watu wote ambao wameamua kuleta idea kama hiyo, imekuwa ni idea ambayo itaweka heshima kubwa.
Yes. Inaweza ku have fun. Yani ni siku ambayo kiukweli kama mtu ambaye uko kwenye entertainment basi hautaki kukosa kiukweli, kwa sababu utaenda kukutana na vitu tofauti, utaenda kukutana na ladha.
Ndio.
Ndio maana siku wanasema watu wanatakiwa wavae old school.
Kiodi school fulani kama nakuona shati lako fulani bila chuga, yani ile oversize hivi.
Yani kwamba siku ya tarehe 10 hiyo watu wavae, unajua ule Scooby-Doo. Yaani unatakiwa uvae chini buyu kali, unajua ile mwebebewa kwenda nini Kinyamwezi. Yaani kwamba nani mimi napenda pia lifestyle yao kiukweli.
Alafu unajua umekaa kama mtu wa chuga ujue. Ukipiga t-shirt fulani hivi la kichuga lile na kiatu oversize, secha li utaua sana bwana.
Ai kazi wanayo.
Utaua sana.
Yes, big time, kwa maana sasa hivi ile sitofahamu tulikuwa tunakuwa ambao tuko nayo.
Sasa hivi imepotea tena.
Yeah, kwa hiyo sasa ma legend wamekutana. Na wamekutana kweli, maanake wapo wengi.
Na wako very happy.
Unajua moment kama zile walikuwa wanazikumbuka wakiwa wapo age labda miaka 25, umeelewa?
Wako very happy.
28, yani age zao sasa hivi unapiga hesabu kama Mr Nice ana zaidi ya 50. Na juzi nimesikia na hojiwa anasema anafika 50, umeelewa vizuri. Dudu Baya umo utasikia kwenye umo umo naye, umeelewa, kina Madee 40 na kitu.
Umo umo. Umo umo.
Kwa hiyo tunaenda kupata kitu cha tofauti, lakini pia ile sitofahamu imeenda kuisha.
Ni kitu kizuri sana.
Yeah, Mr Nice, mimi nimefurahi sana, muda mrefu sana hatujawahi kumuona Mr Nice kudondoka Tanzania. Hata kama alikuwa anakuja, alikuwa anakuja kiminyato.
Kiminyato kwamba aonekane asionekane.
Kwamba haonekani kwenye media, alafu sio mtu wa kufanya interview sana.
Yeah, ni kweli ni mara chache sana kufanya interview na kuzungumza.
Sana.
Sawa, kwa kile ambacho tumekiona na kimefanyika kimekuwa ni kitu kizuri sana. Pia umetusurprise, imekuwa very big surprise kuelewa kwamba Mr Nice na Dudu Baya wako pamoja na hawana shida yoyote, na hata kwenye kuperform wataperform jukwaa moja, huenda pia wataimba pamoja.
Yeah.
Kwa hivyo kwa wewe ambaye ulikuwa ni shabiki mzuri wa muziki wa Mr Nice, muziki wa Dudu Baya, basi uelewe tu kwamba wale jamaa lile bifu lao ambalo lilizungumzwa akasema ni kiki, haikuwa kiki, ilikuwa ni bifu, lakini sasa hivi ni brothers na wanazungumza vizuri.
For sure. Kushney.
Tukasema sisi ni kina nani? Tuje tuzungumze hapa tukujuze kwa wewe ambaye hujapata kufahamu kile ambacho kinaendelea.
Yeah, yeah.
Lakini pia miaka 30 ya Bongo Flava imeweka heshima kubwa sana sana kwenye muziki na itakutanisha wasanii wengi ambao walipotezana kwa muda mrefu, ambao walifanya kazi zao zikaonekana na baadaye wakapotea kutokana na majukumu ya kifamilia.
Yeah. Yeah.
Pia wengine tumewapoteza, Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi, na wengine ambao tumebakia tuendelee kuwaombea dua tu njema.
Hivi msanii gani ambaye unamkumbuka utamani kumuona na sasa hivi hayupo? Yaani tushamzika.
Tumeshamzika Ngwea.
Yeah. Albert, nilijua utamtaja Ngwea.
Ngwea, napenda sana kazi zake mpaka leo nazisikiliza sana, na alikuwa ni msanii ambaye namkubali sana. Alikuwa ni msanii ambaye anakaa kwenye kolabo ya aina yoyote.
Hiyo yote, yeah, of course.
Na katika moja kati ya kolabo ambazo alizifanya Ngwea na mpaka leo nazipenda na kuzikumbuka, yes, alifanya Bila Wewe actually, alifanya akiwa na Mira pamoja na Jordan, I think Jordan, yes.
Na ulikuwa unataka kuisikiliza hapo. Miro, yeah. Yes, Jordan is Jordan.
Alikuwa ni msanii mkubwa lakini alikubali kufanya, yes.
Nikikukisa achana na misi wezo.
Nini, I give all my money.
Inanikumbusha mbali.
Tumesikiza sio muda mrefu hapa.
Yeah, for sure.
Alikuwa ni msanii mkubwa lakini alikubali kufanya kazi na underground ambao wanaanza, na kwa haraka akapotea, akaondoka, Mwenyezi Mungu akamchukua.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Huenda angeendelea kuwepo pia, tungeona kazi nyingi ambazo.
Mimi nadhani swali tukiwauliza hata mashabiki wanaotazama watamtaja Albert Mangwair.
Yeah.
Yeah.
Sawa, drop comment yako kwa upande wako, unatamani msanii gani ambaye kwa hivi sasa hayuko duniani labda ungetamani kumuona kwenye miaka 30 ya Bongo Flava?
Ya Bongo Flava, yeah.
Andika comment yako hapo, lakini kubwa zaidi subscribe, like na kushare.
Yeah, bana, big time. Kwa wale ndugu zetu mnatufuatilia kwenye YouTube, tuko pale live, lakini tuko Instagram, tu follow kwa jina la 69 Media TZ, tu follow, like, vitu ni vingi sana kule. Inakuwa ni fresh. Tumazungumzia ma legend kutokana na heshima ya Bongo Flava, miaka 10 ya Bongo Flava.
Yes.
Bana, miaka 30 ya Bongo Flava. Bana, mbona nikumbushe?
Sasa hiyo 10 ndio tarehe ya tukio. Kwa hiyo kidogo umeweka mkanganyiko. Wewe ngoja na wewe. Nitaanza kuwa nakuita Mangwea.
Kwa miaka 30 ya Bongo Flava, big time sana. Tukutane tena wakati mwingine kwenye Gossip Table, big time.
Big time.
Yeah.
Bye.